Karibu katika tutorial namba 2 ambayo leo tunakwenda kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukatune gitaa lako. Kabla ya kufanya chochote, lazima kwanza ulitune gitaa lako katika standard ambayo inatakiwa. Sawa, inawezekana ndo umelinunua au umelikuta somewhere. Kabla ya kupiga, lazima kwanza uhakikishe liko tuned. Kama hujalitune gitaa lako huwa linalia vibaya, angalia. Yaani linalia vibaya. Kwa hiyo lazima ulitune ili uweze kupiga vizuri. Kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika katika kutune gitaa lako. Njia ya kwanza, unaweza ukatumia keyboard, kinanda hiki cha kawaida kama reference yako wakati wa kutune gitaa. Njia ya pili, unaweza ukanunua zile tuner kama unavyoona hapo kwenye picha, ambazo zenyewe huwa unazibandika hapa mbele alafu unatune gitaa lako kirahisi. Njia ya tatu pia unaweza ukatumia smartphone yako ukadownload tuner kwenye App Store na ukatune gitaa. Leo nataka nishare na wewe njia moja au mbili ambazo tunaweza kutumia kutune gitaa. Kama unatumia gitaa la nyuzi 4, tunatuni kwa kutumia E, A, D, G. Na kama unatumia nyuzi 5 kama mimi, unatuni kwa kutumia B, E, A, D, G. Huenda ndo kwanza unaanza, lakini ufahamu hizi A, D, G, B, E, C ni vitu gani. Tazama.
Kwenye mziki tuna key saba za msingi wanaita major key, sawa. Lakini hizi ukizichimba chimba zinafika mpaka 12 na wengine wameenda mbali zaidi zikafika mpaka 24. Lakini tuangalie sisi hizi saba za msingi ambazo zina uhusiano na somo letu la leo, sawa. Tuna kitu hichi ambacho kwa wale ambao tulibahatikaga kusoma shule ya msingi enzi hizo stadi za kazi, tulishai kuzimba hizi. Hizi hapa ni key saba za msingi ambazo sasa hizi wenyewe wamezipa majina, sawa. Ukianzia hapa baada hizi key mbili nyeusi hizi, ukianzia hapa ni C, hii inafuata ni D, E, F, G, A, B, alafu tena C. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo, hata kwenye vinanda vya kawaida hivi ukiwa unabonyeza tu, ukibonyeza hivi yenyewe inasoma kule ni C kama unavyoona. Ukibonyeza hii ni F, ukibonyeza hapa inakwambia ni G, umeona? Inakwambia ni A. Kwa ndo hivyo ndio hizi E A D G, B E A D G zilikotokea.
Kwa nafikiri ushaelewa kwamba E ni kitu gani, D ni kitu gani, C ni kitu gani, hizi ni keys. Sasa zenyewe huwa kama unatumia kinanda unabonyeza moja kwa moja, kama ni D unabonyeza D moja kwa moja, lakini kama unatumia tuner au unaweka tu tuner huko, ukipiga hivi yenyewe kule ina detect kwamba hii ni G, hii ni D, hii ni B automatic. Au pia ukitumia smartphone yako ukipiga yenyewe kule ina detect moja kwa moja. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutuni kwa kutumia kinanda, njia ya kwanza.
Kuna vitu vya msingi vya kuzingatia wakati una tune bass guitar kwa kutumia kinanda. Hapo kuna sehemu zimegawanyika. Kinanda kina sehemu hizi huku ambazo huku kuna hizi sauti kali inaitwa high note, sawa. Kuna hizi hapo za katikati, kuna hizi za chini. Sasa usije ukatune gitaa lako kwa kutumia hapa maeneo haya, ni makosa, au kwa kutumia huko ni makosa. Bass guitar tunatumia huku kwenye low note, sawa. Unaona? Kwa tune gitaa lako kwa kutumia huku. Gitaa la nyuzi 5 tunatumia kwa kutumia B E A D G. Kwa hiyo tunaanza kubonyeza B alafu tunamechisha na gitaa letu, mchezo unakuwa umeisha. Tunaanzia hapa B.
Tumeona hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukatuni kirahisi tu kwa kutumia kinanda chako. Kikubwa hapo ni uwe na uwezo wa kumechisha zile sauti. Unasikiliza D inaliaje, unaitafuta D, ikimechi umemaliza. Kwa hiyo hapa liko standard. Unaona?
Sasa hivi linalia vizuri tofauti na ile mara ya kwanza. Kuna njia ya pili. Hiyo njia ya pili ni rahisi. Unaingia kwenye Play Store, una download guitar tuner, ukipiga tu hivi B yenye inasoma B. Ngoja nikuonyeshe, rahisi sana. Ya, nafikiri tumemaliza. Kabla ya kuanza kupiga lazima gitari iwe tuned katika standard, ndipo unaweza kupiga kitu kikaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hizo ni njia mbili ambazo nimeenda kukuonyesha. Nitafurahi zaidi ukiniandikia comment yako hapo chini. Pia sio mbaya ukishare na marafiki ambao wako interested na kujifunza bass guitar. Nikukumbushe kama hujasubscribe, subscribe kabisa ili tuendelee. Hili ni somo namba 2. Pia kama una maoni, ushauri, unaweza ukaniandikia pia kupitia WhatsApp yangu, au kuna sehemu unakwama kwenye bass guitar, unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp yangu ili tuende sawa. Asante kwa kunitazama, tujiandae katika somo namba 3.